Siku nyingine tena, wiki nyingine tena mpya ambayo tunaendelea na simulizi ya ndugu yetu Bahati. Bahati bado ana mengi sana ya kutueleza. Nikukaribishe sana kusikiliza simulizi yetu kupitia 98.7. Mimi naitwa Madam T. Endelea kusikiliza hapo hapo. Tuendelea tulipoishia kwa wiki iliyopita ambapo Bahati anasema alikuwa anaota ndoto mbaya kuhusiana na baba yake, na Bahati anasema anahisi ni wasiwasi ule ambao yuko nao na hali ambayo baba yake yuko nayo. Anawaza arudi mjini, amwache baba yake akiwa na hali ile ile, au abaki kwanza mpaka baba yake hali yake iwe sawa. Na Bahati anasema anaogopa itakuwaje labda akiondoka huenda baba yake akafariki dunia na huenda akakosa mtu wa kumpa taarifa, au pia akapata taarifa, lakini Bahati anasema anaogopa, nina hofu kwa sababu Bahati anasema mamangu sio mtu ambaye ana huruma kabisa, wala sio mtu ambaye ana huruma nayo mambo. Na Bahati anasema imagine tu sasa hivi baba yuko anaumwa, yupo kitandani, anatizama tu, haongei, afanyeje, lakini mama anaweza akamfungia akaondoka siku nzima, na kama mtu hamna mtu ambaye yuko hapo, kama sio mimi nipo, basi baba anaweza akakaa siku nzima. Yani akisha kunywa ile chai akampa hiyo kitafuno chai na kitafuno na nini, anaondoka. Kwa hiyo Bahati anasema asipokuwa pata mtu wa kumpa chakula mchana, yani ndio mpaka mama arudi, alafu hawazi afanyaje. Bahati anasema nilienda kuongea na baba japo hanijibu afanyaje, lakini niliongea naye. Mama alikuwa hayupo. Bahati anasema mama yake alikuwa hayupo kama kawaida, ametoka. Na Bahati anasema dadangu mimi yupo, lakini dadangu ni amekuwa kama nilivyowaambia, yani hayupo sawa kiakili. Kwa hiyo anafanya vitu lakini mpaka umwambie fanya kitu fulani, usifanye hivyo, fanya hivi, fanya kitu fulani. Kwa hiyo ni yule mtu wa kukontroliwa, kama hana mtu wa kumcontrol pia hawezi. Basi Bahati anasema niliongea na babangu ile siku, nikawa namwambia baba, mimi nataka kuondoka, lakini sijui nitaondokaje nikiwa nimekuacha kwenye hali hii. Naogopa kukuacha kwenye hali hii. Bahati anasema nilikuwa naongea kwa sababu naamini kabisa babangu kunisikia na nisikia, kuzungumza ndo hawezi kuzungumza. Bahati anasema niliongea kwa uchungu sana, niliongea mengi sana, nikawa naambia baba, nahitaji ruksa yako, nionyeshe hata kwa ishara kwamba nenda, niruhusu nenda, hata kwa ishara. Bahati anasema babangu hajigusi, hafanyi chochote, na alichoweza kukifanya ni kulia peke yake. Bahati anasema babangu wakati amelala pale nazungumza naye, machozi yalikuwa yanamtoka, machozi yalikuwa yakimtiririka. Sikuwa naelewa, bado nilibaki njia panda, sikujua nifanyaje. Bahati anasema ile siku hasira ilizidi kunishika, nilisikia hasira mno. Nilimsubiri mamangu kwa hamu kubwa sana sana, kwa sababu Bahati anasema nilijiona kama ni kijana ambaye sina chochote ambacho ninakifanya. Yani mimi ni kaka, lakini yani hakuna chochote ambacho naweza nikafanya kuleta mabadiliko hapa nyumbani kwetu. Sina msimamo wowote ule. Yani nina msimamo tu wa kutokukubali hivi uchawi wa mama, lakini nishajua kabisa mama ndo ambaye amesababisha baba yuko hivi. Kwa nini nimekaa tu kimya? Bahati anasema ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza, yani imekuwaje nakaa tu namwangalia tu mama na vitu vyake anavyofanya. Bahati anasema nilisikia hasira sana na nilisikia uchungu kuona babangu amelala pale, machozi yanamtoka, analia. Maskini babangu hawezi kuzungumza, hawezi kunifanyia ishara yoyote ile, hawezi kula peke yake mpaka alishwe, hawezi kufanya chochote peke yake mpaka asaidiwe. Sio kwamba ameanguka, sio kwamba ameumwa, amefanya ni ghafla tu kaamka yuko hivyo. Ameanza kuumwa ghafla usiku, mama hataki baba apelekwe hospitali. Basi Bahati anasema mamangu alivyorudi siku zile, alivyorudi tu nikamwambia bora tu umerudi, maana nimekusubiri siku nzima. Akaniambia kuna nini? Huyo mzee wako kafa au umesubiri kuna nataka nini? Nikamwambia mama, nimechoka, nimekuchoka, naona hata aibu kukuita mama. Sijui kwa nini Mungu alinipa mama kama wewe.
Sijui kwa nini Mungu alikupa roho ya kikatili kiasi hicho. Huogopi? Ni shetani gani ambayo uko nayo wewe? Una roho ya huruma? Mama gani? Mama wa aina gani wewe? Au ni mke wa aina gani ambaye unaweza ukakubali na ukaona mume wako wa ndoa amelala pale kitandani, haongei, hazungumzi? Unaweza ukaona maiti za watoto wako ambazo umewaua wewe mwenyewe, halafu huogopi, huhofii chochote. Mama, hujui kama kuna jela? Achana na jela. Hujui kama kuna moto, kuna kwenda motoni, kuna kuchomwa moto. Mbona wewe huogopi? Mbona wewe una hofu ya Mungu? Mbona yani huogopi kitu chochote? Huna roho ya huruma? Hivyo wewe ni mwanamke kweli? Wewe una roho ya huruma kweli? Yani unawazaga hata kama kuna mtu mwingine anaumia au kitu ambacho utakifanya anaweza akaumia mtu mwingine. Nikamwambia mama, yule ni mume wako, umemfanya vile. Mume wako wa ndoa ambaye amekuoa, mmekaa naye miaka yote hiyo, mmezaa na watoto, lakini umemlaza pale kitandani, maskini baba wa watu, haelewi, hajitambui. Ati anasema niliongea maneno mengi sana. Nilimwambia mama yale maneno, huenda hata uchungu utamuingia, lakini ndo wala maneno, majibu yake alinisikiliza we, majibu yake ni mtu ambaye hajali kabisa. Akaniambia maamuzi ya baba yako yapo mikononi mwako Bahati. Yaani hizo lawama unazonipa, jilaumu peke yako. Maamuzi ya baba yako yako mikononi mwako. Bahati anasema nilisikia hasira zaidi, nikamwambia mama, sasa fanya kitu kimoja. Usimruhusu aendelee kuteseka pale vile. Kama unataka kumuua, muue. Unamsubirisha nini? Unamtesa ni kwa sababu Bahati anasema mimi sina mpango kabisa wa kurithi mikoba yako. Kwa hiyo kama unataka kumuua, muue. Mmalizie tu, usimwache akateseka vile, mmalize ili ujue umemaliza shughuli yako. Umemaliza ili na mimi pia tu tumemalizana mimi na wewe. Undugu mimi na wewe uishe. Bahati anasema mamangu aliniambia unasemaje wewe? Nikamwambia ndio. Sina mpango wa kurithi mikoba yako, sina mpango wa kubadilisha mawazo. Kwa hiyo kama unamtesa vile ili mimi nikubali, nikwambie tu mimi sina mpango wa kukubali. Kwa hiyo wewe fanya umalizie afe ili nizike, afu ndo niondoke. Nikiondoka nijue nimeondoka mazima. Nimeondoka sijaacha chochote. Sina chochote, sina mtu yoyote ananidai. Bahati anasema mamangu akaniambia hivi wewe Bahati wewe unajielewa kweli? Yule si babako? Nikamwambia ndio najielewa, na wewe si mume wako yule. Bahati anasema mamangu aliondoka. Na sio kwamba aliondoka akaingia ndani, aliondoka kabisa eneo lile akaondoka. Na Bahati anasema ilikuwa ina karibia kufika ni saa 12 na karibia kwenda majira ya usiku. Anasema nilikuwa najisikia vibaya sana. Ni maneno ambayo namwambia mamangu, sio kwamba napenda, lakini nifanyaje? Lazima niwe mkali ili nione nini kipi ambacho mamangu atafanya. Basi Bahati anasema mimi sikujua mamangu alirudi saa ngapi. Nilienda zangu kulala na nini, ila asubuhi, anasema asubuhi mamangu aliamka akiwa na furaha sana. Aliamka na raha mno. Yaani ana raha isiyo, yaani mimi mwenyewe nikashangaa inakuwaje mamangu ana furaha kiasi hichi? Ananiita Bahati mwanangu, sijui na nini na nini. Basi Bahati anasema nimekaa ile nataka niende nikamuone baba, akaniambia hapana, usiende. Babako yuko sawa, atakuja mwenyewe muda sio mrefu. Nikamwambia atakuja? Atakuja wapi? Akaniambia we kaa hapo unywe chai, atakuja kunywa chai. Nikamwambia mama, mbona unafanya vitu kama yani unaongea kama we ni mgeni hapa, yani kama uelewi vitu vinavyoendelea. We baba si umemlaza pale kitandani, unataka aje kwa njia ya miujiza? Aje hapa? Akamwambia Bahati mwanangu, mimi si mamako. Si nimekwambia ukae hapo unywe chai. We kaa, babako muda wa kunywa chai ukifika atakuja. Sasa nilikuwa nabishana na mamangu kwa sababu unajua sababu babangu hawezi kutembea, hawezi kuinuka pale, na ni wa kunyweshwa kama ni uji nini lazima anyweshwe. Sasa ananiambiaje kwamba atakuja? Bahati anasema wakati nabishana na mamangu kweli babangu akatoka ndani anatembea. Nikabaki nashangaa. Najiuliza imekuwaje? Mbona ghafla? Mbona haraka? Anatembea. Nikamwambia mama, akaniambia si nimekwambia ukae babako anakuja.
Si ndio ulichokuwa unakitaka? Haya, huyo hapo. Kweli Bahati anasema babangu alikuja akaketi akanywa chai. Anasema sikuwa hata na cha kumuuliza, yaani sikutegemea na sikujua, kwa hiyo sikuwa na cha kumuuliza, nibaki tu namshangaa. Tuko na dada pale na wadogo zangu wanapata breakfast kweli, tukanywa pale chai na nini, kamaliza. Nikamuuliza baba, imekuwaje? Akaniambia kuhusiana na nini mwanangu? Nikamuuliza tu baba, umepona ghafla? Ulikuwa huwezi kuongea, huwezi kutembea, huwezi kunyanyuka kitandani, imekuwaje umepona ghafla? Babangu aliniambia tu ni mama yako, kama ninavyokuambia siku zote, ni mama yako. Basi anasema kweli niliamini ile kauli ambayo mamangu aliniambia siku zile kwamba babako, kauli ambayo baba yangu aliniambia. Bahati anasema kauli ambayo baba yangu aliniambia kipindi kile ambacho mimi niko chuo naongea naye kwenye simu akiniambia kwamba mamako kuniua mimi hawezi. Kama ni kuniua angeniua zamani, lakini kwa sasa hivi hawezi tena kuniua. Na nikaamini, na pale pale Bahati anasema nikamuuliza, nikaambia mama, baba, uliniambia kwamba mama hawezi kukuua, lakini mbona anaweza kukudhuru? Hiyo siku nusu kifo, kufanya huwezi kuzungumza, kufanyaje, kufanya chochote, si nusu kifo? Akaniambia Bahati, tuachane na hayo maswala, tuachane na hayo mambo. Bahati anasema mimi nikasema mimi ni nani? Basi akili yangu ikakaa fresh kabisa, ikijua ni na leo tu, kesho asubuhi naondoka, kwa sababu mzee ameshakuwa mzima, naondoka. Bahati anasema pale mzee wangu akaenda na shughuli zake mzima kabisa, yani kama soe mpya mzima, kaenda na shughuli zake, mamangu naye kaenda na shughuli zake, na mimi Bahati anasema misele misele yangu hapa na pale, maana mara nyingi nilikuwa nakaa pale kwa sababu ya babangu alivyokuwa na hali mbaya, lakini kashakuwa mzima. Bahati anasema kesho yake sasa ambayo ndio nimepanga kuondoka kimya kimya, Bahati anasema ni kama mamangu alikuwa kwenye akili yangu, maana ile nimeamka asubuhi nimemkuta yeye mwenyewe kashaamka, eti amenibandikia maji ya kuoga. Nikashangaa, basi lazima imekuwaje asubuhi yote hii mamangu ameamka na kunibandikia maji ya kuoga. Akaniambia babangu, upashe mwili kidogo, kaoge kwanza. Nikajiuliza mamangu, yaani imekuwaje ananiambia mimi nikaoge saa hizi? Basi anasema kiukweli mimi kijijini kwetu sio mtu wa kuoga asubuhi asubuhi kila mara, tena siku ambayo siendi popote, sio rahisi, sio kitu ambacho ni kirahisi. Lakini Bahati anasema kiukweli siku ile nilikuwa na mpango wa kuoga kabisa, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kuondoka, sikuwa na mpango wa kurudi. Na mamangu alivyoniona vile akaniuliza unatoka? Nikamwambia kuna mahali nitaenda tu hapo kwa mshikaji hapo mbele, lakini tarudi. Basi Bahati anasema ni kweli nilichukua ile maji ambayo mamangu alinipa, alikuwa amenibandikia kwa ajili ya kwenda kuoga. Na Bahati anasema nikaenda kuoga. Lakini Bahati anasema nilivyoenda kuoga, yani nimetoka kuoga, yani nimejisikia, ujue kama nimejisikia mwepesi. Yani kuna kitu kama nimejisikia baada ya kumaliza kuoga, nimejisikia mwepesi, kama mwili umekuwa mwepesi ghafla. Bahati anasema nimeenda mle ndani, nimevaa nguo na nini, mawazo yakabadilika, nikabadilisha mawazo. Nikasema mimi sitaondoka kwa njia hii na siondoki leo. Nitapanga safari, nitaaga nyumbani vizuri, afu ndo niondoke. Bahati anasema kweli sikuondoka ile siku, wala sikuondoka kama nilivyokuwa nataka kuondoka ghafla. Nilifanya prosesi za kuaga na nini, lakini Bahati anasema nilishangaa kitu ambacho kilikuwa ndani yangu, nilikuja kushangaa baadaye sana, kwa sababu nilijikuta nampenda mamangu yani vibaya mno. Ujue ninampenda vibaya mno. Yani mwanzo zile hasira ambazo nilikuwa nazo mwanzo na nini na nini, kumkasirikia kufanyaje, lakini nilijikuta nampenda, nikawa nasema siwezi kuondoka kabla sijamwaga mamangu na nini. Na Bahati anasema nilifanya maandalizi mazuri tu, na mamangu aliniambia kwamba niende nikamalizia masomo yangu, akaniambia, akanipa na kuna dawa nyingine ambazo Bahati anasema mamangu alinifungia. Akaniambia ukimaliza tu chuo, maana umebakiza mwaka mmoja, Wewe nenda kaombe kazi popote pale utapata. Yani mimi naamini kwamba utapata. Huwezi kumaliza chuo afu ukose kazi. Si umetumia ada, si umesoma, si unajua nini, kwa hiyo huwezi kukosa kazi. Kwa mwanangu, wewe asubuhi ukioga muda wowote hakikisha unaogea hizi dawa. Sawa mwanangu? Bahati anasema nilijikuta nampenda mamangu, ninamsikiliza vibaya mno. Kweli Bahati anasema nilichukua zile dawa mamangu alinipa na nini akanifundisha nini, nimejikuta ninampenda mamangu vibaya mno, na babangu pia naye ananiambia nimsikilize mamangu. Bahati anasema siku ya safari ikafika, na kweli nilifunga safari kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizia chuo mwaka mmoja ambao nimebakiza. Imekuwaje? Mbona ghafla Bahati amempenda mama yake na kumsikiliza mama yake, na baba yake pia na yenyewe anamwambia msikilize mama yake? Nakumbuka baba yake Bahati alikuwa anamwambia mama yake sio mtu mzuri, na alikuwa anamwambia asikubaliane na vitu ambavyo mama yake anamwambia. Bahati mama yake alimwekea dawa kwenye yale maji ambayo anaenda kuoga, au kipi hasa kilichotokea? Na je, huko anapokwenda Bahati atafanikiwa? Atamaliza chuo? Au Bahati mbele ya safari atakuja kukubali kubeba mikoba mama yake? Maana ameanza kumuelewa, ameanza kuelewana na mama yake. Kipi hasa ambacho kitatokea? Tutaendelea kwa siku ya kesho, tutafahamu nini ambacho kitaendelea. Mimi naitwa Madam T. Endelea kusikiliza 98.7 Banana FM kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na mtandao wa X, tutafute kama Banana FM TZ. Lakini mimi kwenye mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa TikTok andika official T005. Niwatakie jioni njema.